Why are you pretending to be a lady?
Nina.
Why are you pretending to be a lady?
Tuongee.
Huh? Mwambie na Kisomali.
Ukizaliwa mwanaume basi ujue wewe kila kitu kwako itakuwa ni tabu. Huo ni wimbo ambao ulioimbwa miaka hiyo ya zamani na ulikuwa unamaanisha vitu vingi sana. So bana, unaambiwa kuwa mwanaume sio kitu chepesi chepesi, kwani kuna watu wanajaribu kukimbia majukumu na kuamini wanamke unaweza kuwa ni sehemu ya wao kujipatia pesa kiwepesi. Mwanaume mmoja kutoka ukoo Garissa nchini Kenya aliyejifanya mwanamke kisha kumtapeli ofisa wa serikali kutoka Isiolo nchini humo. Kilichomkuta ni kitu kizito sana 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 baada ya kukamatwa. Unaambiwa kwamba kulitimiza hilo alijipodoa kisha kuvaa baibui, ambapo ofisa husika wa serikali aliingia mkenge kirahisi. Lakini hata hivyo jamaa ambaye aliyetiwa mbaroni kwa utapeli wa kujifanya mwanamke. Yaani ngoja nikufafanulie kidogo bwana. Unaambiwa huyu anajifanya yeye ni mwanamke, na kama unavyomuona akivaa baibui hapo, sura nzuri, bonge moja la pisi, unaweza kusema leo nimepata chombo, kumbe umepatikana mchongo. Kwa unaambiwa bwana, jamaa alikuwa anajifanya ni mwanamke na akawa na watapeli watu. Hizi njia tunazijua, kuna baadhi ya watu waliokamatwa kwa techniques kama hizo za kujifanya wao ni wanawake, kumbe ni madume. So unaambiwa bwana alitiwa mbaroni, na video yake nimekuwekea hapa uitazame jinsi ambavyo watu wanaingia mkenge. Jamani, jamani, usimwamini mtu kwenye mitandao ya kijamii. Usimwamini mtu kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ukimwona dada mzuri kumbe dume. I say utaingia mkenge. Tazama hiyo video jinsi alivyokuwa akizalilishwa baada ya kuvuliwa nguo na kuonekana ni mwanaume. Da, I say kazi kweli kweli.
Why are you pretending to be a lady?
Tuongee.
Huh? Mwambie na Kisomali.
Hadal.
Why are you pretending to be a lady?
Tuongee.
Huh? Mwambie na Kisomali.
Hadal.
Why are you pretending to be a lady?
Tuongee.
Huh? Mwambie na Kisomali.
Hadal.
Why are you pretending to be a lady?
Tuongee.
Huh? Mwambie na Kisomali.